Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu wananchi, kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, kwanza ni kushukuru sana kunipa nafasi ya kusalimia, lakini nakukaribisheni wewe na msafara wako pamoja na mwenge wetu wa uhuru ndani ya jimbo la Butiama. Naamini wote mnafahamu kuasisi mwenge huu wa uhuru, mwasisi wake ni baba wa taifa ambaye amezaliwa Butiama na amelala Butiama. Tunafarijika sana kutembelea eneo hili na hasa kutembelea miradi ambayo inagusa maisha ya wananchi. Umeelezwa kwenye maelezo na mtoa taarifa ya mradi, wananchi wa vijiji hivi viwili walikuwa wakiteseka sana kupata maji, lakini serikali ya Dr. Samia ilipoingia madarakani, katika kutekeleza falsafa yake ya kumtua mama ndoo kichwani, aliasis kusanifu mradi huu na hatimaye kuutekeleza, na umekamilika ndani ya mwaka kama ambavyo ilikusudiwa. Leo wananchi wa hapa wapo ambao wameweka maji nyumbani, wanaoga maji ya mvua kama wale wa Dar es Salaam, Mwanza na majiji mengine makubwa, lakini maji yako kwenye vituo vya kuchotea maji maarufu kama DP katika maeneo mbalimbali ya vijiji hivi viwili. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini umeona kuna wanafunzi hapa. Tumeshazungumza na waziri wa maji katika kutekeleza sera ya kuweka maji karibu na wananchi na hususan kabiliana na maradhi yanayotokana na kutumia maji yasiyo safi na salama. Ameahidi shule zote zilizo karibu na mradi wa maji zitapelekewa maji kwenye shule hizo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba RUWASA hawataishia tu kwenye hizo DPs, lakini sasa watatekeleza sera ya wizara ya kuelekeza maji haya kwenye taasisi za shule, zahanati, vituo vya afya na kadhalika. Sisi tunakukaribisha Butiama. Wananchi wa Butiama wana raha, umeona pale ulivyopokelewa. Wale ni wananchi wa kijiji hiki kimoja na wengine watumishi tuliotoka halmashauri na kwingineko, lakini kila unakopita wananchi wanashabikia mwenge kwa sababu matokeo yake tunayaona ni yale yanayogusa maisha ya wananchi. Baada ya kusema haya, tutapata nafasi tena kuongea kwenye eneo la mkesha. Nikushukuru kwa kunipa nafasi na nikukaribisha sana Butiama.
Taarifa tumekagua nyaraka, lakini pia tumeona ujenzi wa tenki hii, lakini pia wakati tunakuja tulisimama pale kwenye chanzo na pia kuangalia ili kupata uhakika wa huduma ya maji. Kwanza lazima tupate uhakika wa chanzo kiwe cha uhakika chenye uwezo wa kuzalisha maji ambayo yataletwa kwenye tenki afu baadaye kwenda kwa wananchi kwa maana ya usambazaji. Na mradi huu tumeona pale kwenye mkataba wake umetumia milioni 428. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuguswa na maisha ya wananchi, hususan pia katika sekta hii ya maji, na haangalii gharama bali anaangalia huduma ambayo anawapelekea wananchi wake. Ndio maana akasukuma fedha hizi zote zije kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao wenzetu wa RUWASA pia kwa kufuata maelekezo ya serikali kama yalivyo kwamba zabuni zote zitangazwe kupitia mfumo wa kidigitali wa manunuzi ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA kwa maana ya mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma, na wenyewe pia umefuata huo utaratibu. Kwa hiyo pia tunawapongeza RUWASA kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya serikali kwenye utekelezaji wa miradi. Mwenge wa Uhuru hoye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi!
Ndugu zangu wananchi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyoeleza, gharama ni kubwa ambazo zimetumika. Kwa hiyo lazima ulinzi wa miundombinu hii ya maji uwe wa kwetu sote. Na tunapozungumza pia masuala ya uhifadhi wa mazingira ni pamoja na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Ili tuweze kupata uhakika serikali ilete fedha kwa ajili ya kuweka miundombinu kwa kuleta maji, lazima vyanzo vya maji viendelee kuhifadhiwa vizuri kupitia uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunataka pia wananchi wote kwa ujumla wake, pamoja na kulinda na kuhifadhi miundombinu hii ambayo serikali imeweka kwa ajili ya kupata maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia kuyapata katika maeneo ya karibu, wananchi wasiende mbali sana kupata maji, lakini pia lazima kwanza tutunze vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyapitia yote, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi hili na jukumu hili limefanyika vizuri na utazindua mradi huu wa maji. Rai yetu, jumuiya ya watumia maji kama chombo cha uendeshaji, lazima tusimamie rasilimali hii ya maji kwa haki, kwa usawa. Wananchi wote na wadau wote ambao wanatumia maji haya wayapate kwa usawa. Kusiwepo upendeleo. Maji leo yanafunguliwa upande wa mashariki, kesho mashariki, kesho kutwa mashariki, magharibi na kusini na kaskazini hawapati maji. Hapana. Mwenge wa Uhuru oye!
Mheshimiwa Rais ameleta miundombinu hii ili wananchi wake wote kwa usawa waendelee kupata huduma ya maji kwa uhakika kabisa. Baada ya kusema hayo, tupo tayari.
Hali imekuwa safi sasa hivi, maji tumepata kwa muda mwafaka. Tulikuwa tunahangaika na maji, lakini sasa hizi tumepata. Ndio. Yaani tulikuwa tunapata shida sana ya maji, lakini sasa hivi tumepata maji kwa muda mwafaka, tumeyapatia karibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa kutusaidia kututua wakina mama ndoo kichwani.
Maji yalikuwa ni changamoto sana, lakini tunamshukuru Mungu wametuletea huu mradi wa maji, umetusaidia sana. Maana kuna watu wakizetu walikuwa wanatoka mbali kutafuta maji, lakini tunamshukuru Mungu ametuletea huu mradi unaenda vizuri.
Kuna tafsiri imejengeka baina ya wananchi kwamba ndoa zilikuwa zinavunjika, kwa sasa zimeimarika kwa kiasi gani?
Kiukweli ndoa zilikuwa zinavunjika, lakini kwa sasa zimeimarika kwa sababu tumepata huduma ya uhakika wa maji.
Nyakati gani zilikuwa ngumu zaidi kutafuta maji?
Kiukweli ilikuwa kama mwezi wa saba tulikuwa tunahangaika sana. Miezi kama hii tulikuwa tunahangaika sana, mwezi wa saba tulikuwa tunaenda umbali mrefu sana. Na wake zetu walikuwa wanaenda umbali mrefu sana. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu na tumepata huduma hii, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia kwa kutuletea huu mradi. Pia tunashukuru na waziri wa maji kwa kutuletea huu mradi hapa Busilima.
Kwa sasa hivi maji yalikuwa ya shida, watu tunawahi kuamka sana. Sasa hivi tunashukuru tumepata maji, tunachota kwa raha zaidi. Wakati wa kiangazi ndio kwa tunachota maji kwa shida.
Yaani tulikuwa tunachota kwenye zamani, tulikuwa tunachota visimani, tulikuwa hatuna mabomba, tulikuwa tuna maji safi. Lakini sasa hivi tumepata maji safi. Tunashukuru uongozi wa Mama Samia, aendelee na Mungu ambariki kwenye kura zake, apite bila kupingwa.